Kwanza tufahamu, nishukuru kwa sababu kipindi hichi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika utawala wake wa miaka 5 ya kwanza na miaka 5 ya pili, lengo lake kubwa ni kwamba ni swala zima la kuimarisha utendaji wa kazi katika maeneo mbalimbali, lakini matumizi ya fedha za umma na mambo mengine kwa ujumla kiutawala. Sasa leo imempendeza kwamba amefanya tathmini ya kuangalia kwamba jiji la Dar es Salaam nature yake ni kwamba lilivyotokea muda mrefu kwamba halina eneo la ardhi isipokuwa kuna manispaa mbalimbali, lakini Tanzania tuna majiji mengine kama Arusha, kama Mbeya, kama Tanga, kama Mwanza. Sasa ameamua kufanya mabadiliko kuhakikisha kwamba kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala ambayo ukiangalia ndio ina Dar es Salaam International Airport na bandari ya Dar es Salaam na hali kadhalika hata Ikulu iko katika manispaa ya Ilala. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ilimpendeza sasa ili manispaa ya Ilala aweze kuipandisha hadhi kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya miji sura ya 278 ibara ndogo na ibara ya 5 na ibara ndogo ya kwanza kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala, lakini vile vile kwa kutumia sheria hiyo kulivunja jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hivi sasa maana yake ni nini? Maana yake Ilala sasa imepanda hadhi kutoka jiji lake na ile status yake ya mwanzo kuwa ndio jiji la Dar es Salaam. Na hili alimaanisha kwamba wale madiwani ambao wa manispaa ya Ilala wale sasa ndio watakuwa madiwani wa halmashauri ya jiji sasa la Dar es Salaam. Na wale wa mwanzo walikuwa wanachaguliwa kutoka katika halmashauri mbalimbali afu watengeneza baraza la madiwani la jiji. Sasa ina maana utaratibu ule utakuwa umekufa. Kwa hiyo lengo kubwa la Mheshimiwa Rais ni kwamba ni matumizi ya fedha za serikali, kuimarisha utawala na kuondoa migogoro mingine ambayo yeye anaona kwamba katika maeneo mengine kuna maingiliano ya hapa na pale. Kwa hiyo ni nia njema Mheshimiwa Rais na imempendeza, na unaona kwamba ameshatoa maelekezo na nani ya kuvunja tayari rasmi na kupandisha tayari rasmi. Kwa hiyo kazi kubwa Mheshimiwa Rais anaendelea kuifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma za msingi katika